Tupo na washabiki wa Simba baada ya mchezo wa leo dhidi ya Nsingizini, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Dada, mambo vipi?
Poa, nzima.
Safi, mzima wewe?
Mi mzima, sijui wewe.
Sawa, mimi ni mzima kabisa kama unavyoniona. Siku ya leo mmecheza mchezo hapa nyumbani Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mmetoa sare ya 0-0. Pengine matokeo haya wewe kama shabiki wa Simba unaweza kuyaelezea vipi?
Kwa upande wangu naweza nikasema mechi leo haikuwa mbaya wala haikunifurahisha kwa sababu nachomshukuru Mungu nimemaliza mechi ugenini. Yaani kwa hiyo hapa leo nilikuja kukamilisha ratiba na nilijua kabisa lazima nipite. Kwa hiyo hofu yangu kubwa ni sehemu ndogo tu, tukikazia na kubadilika kikosi bado nasema kama kawaida yangu kikosi ninacho na wamenionyesha. Unaona magoli mengi pale tumeyakosa kosa.
Pengine ungetamani siku ya leo Simba ingepata magoli?
Kusema kweli leo nilikuwa najua tunawafunga mkono. Yaani nilikuwa najua tunapiga 7 na zile 3 mkono mkono na kwa 10. Ikiwezekana hata miguuni vidole vitano vitano ungefunga hata 20.
Pengine timu yenu ya Simba leo ilikuwa dhaifu sehemu gani hadi mkakosa matokeo?
Of course Simba ya leo bwana haijaa dhaifu. Isipokuwa mpinzani wangu amenisoma mimi Simba nikoje, unaona eh? Kuna yule mtu anajua kabisa naenda sehemu fulani kufanya kitu fulani, kama mimi nishafungwa kwangu, lakini ninapoenda kule sina cha kupoteza au nisiongeze mabao mengi zaidi. Kwa hiyo yule alichokifanya leo ni wamezuia, yani shot, yani basi unaona pale leo walipokuwa wanacheza ni hapa ingiliki, ukifika nini hapa ingiliki, yani wamejaa kama nyuki.
Haya, sawa, mimi mpira nimeuona. Kocha Pantev, kocha mgeni, mnasema mnapiga pira matatu. Umeridhishwa na kiwango chake siku ya leo katika mchezo wa leo?
Kocha hana shida, pira tatu linaonekana, isipokuwa wenyewe wachezaji wanashindwa kulitumia. Yeye anataka kumfanya kocha atume mifumo iliyokuwa kwenye kipuli, afu tatu bado hazijaisha, si bado michezo yote tumalize kwenye matatu matatu, yani finali ndio tukatumia mfumo wa kwenye kipuli. Wanataka kuforce mpaka kocha atumiwa hapa. Vipi jamani? Wachezaji kama mnanisikia, badilikeni.
Sawa, siku ya leo mmecheza mchezo hapa katika uwanja Mkapa, lakini hatujaona kile ambacho wana Simba huwa mnakifanya kujaza uwanja. Pengine shida ilikuwa wapi hasa?
Hapo kwenye kujaza uwanja siwezi kulizungumzia hilo swala kwa sababu kila mtu ana mindset yake. Mimi nimetamani leo kuja kuangalia mechi yangu, lakini sio kwanza, sio mchezo muhimu kwanza, si tushamaliza mchezo kule kule. Kwa hiyo hata kama leo sijajaza, najua naenda kukamilisha ratiba, si najua sasa lazima wote tujaze, lakini tuliokuwa hapa tumekamilisha wana Simba wote.
Unasema sio mchezo muhimu, lakini support ya mashabiki ni muhimu sana.
Ni muhimu kweli, lakini sasa tushamaliza, tumekuja kukamilisha ratiba leo. Yaani sisi tumekuja kukamilisha ratiba, sio lazima tujae wote. Tuliokuja tumewakilisha timu yetu na sisi hatupendi vya bure. Tunaona jana bure hapo walijaa huku mpaka huko, yani unatafuta sehemu ya nani, lakini sisi tuliokuja wao tumewakilisha timu, mchezo umeenda vizuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Vipi sasa ingetokea labda ndio hivyo, kutokana na mashabiki kuto kuwepo, hamasa kupungua na Simba mngefungwa, mashabiki walitakiwa walaumiwe?
Hapo huwezi kumlaumu shabiki, na mimi leo siwezi kuzungumzia Simba kufungwa. Yaani leo nilikuwa najua hatufungwi kwa herufi kubwa, yani hatufungwi. Yaani mimi niliwaza leo tunafunga magoli mengi au kama hivyo na draw yetu wenyewe, lakini sio mbaya. Tumepita kwa goli 3. Nilitegemea leo tufunge hata mikono mingapi? Mikono miwili, ila sio mbaya, yani wameonyesha.
Sare hii ambayo mmepata 0-0 katika uwanja wa nyumbani haiwezi kuwa ni sababu ya watani wenu kuwazongazonga huko mtaani?
Watajua wenyewe wao, mbona wamefungwa kosa kuja kuzichomoa jana. Mimi siwezi kugonga hapa, naongelea Simba yangu, sitaki kuwaongelea wao. Kwa hiyo yani watajua wenyewe wakiongea, is up to you.
Sawa, mnaelekea katika hatua ya makundi sasa, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Unaionaje timu yako kuelekea katika hatua hiyo?
Wewe Simba unaionaje? Kwenye kipengele cha kusema ukweli, kwenye hizi klabu bingwa shirikisho Simba tunaga mbambamba. Simba unaomcheza mchezo wa nyumbani kwenye MBC ligi ni tofauti na Simba anayetoka anaenda kucheza klabu bingwa, ni tofauti na Simba unamwona akicheza shirikisho. Yaani ni vitu viwili tofauti. Yaani kule unakutana na Simba dume aliyekuwa yani akiona nyama, unamjua Simba anapokuwa na uchu.
Najua ndio.
Unamjua alipokuwa na uchu. Nadhani unanielewa.
Sawa, sasa hivi mmefuzu kuelekea hatua ya makundi. Kwanza nikupongeze sana ukiwa ni mmoja ya shabiki ambao umeshuhudia live kabisa Simba ikifuzu. Una neno gani kwa mashabiki wenzako wa Simba Sports Club?
Nawapenda na nitaendelea kuwapenda, tuisapoti timu yetu. Kikosi mimi kikosi ninacho, yani sina shaka. Nikiliona pia Selemani Mwalimu hapa kanipigia Neo Maema, Alishan Daruki yule, afu kama yule namuelewaga mpira wake sasa kwa tumii nguvu. Lakini mambo yanakuwa
Ni beki mzuri na anatumia akili sana.
Kama kawaida, wewe unamuonaje yule?
Eh, bwana, tukumbushe jina lako, umeongea vizuri sana.
Naitwa Zainab.
Kutokea wapi?
Natokea Temeke, Sudani.
Ah, hapa hapa, au sio?
Mimi hapa hapa.
Shukrani sana.
Asante.
Je, umekuwa ukitafuta simu bora kwa bei nafuu? Karibu SDK Mobile Shop. Tunakuletea smartphones za kisasa na simu ndogo, button phones kwa bei rafiki kabisa. Ukiwa unahitaji simu yenye kamera kali, memory kubwa au betri inayodumu chaji muda mrefu, tunazo zote kutoka Samsung, Tecno, Infinix, iPhone hadi Itel, zote unazipata hapa. Unaweza kuchukua simu dukani kwetu kwa kulipia moja kwa moja, lakini pia unaweza kulipa kidogo kidogo. Ndiyo, tunakopesha simu kwa masharti mepesi kabisa. Tunapatikana Kongowe Mbagala. Kwa mawasiliano piga simu namba 0718 33 42 63 au 0747 50 88 07 au tufuate kupitia mtandao wetu wa Instagram at SDK Company Limited. Usibaki nyuma kwenye ulimwengu wa teknolojia. Njoo leo SDK Mobile Shop. Simu nzuri, bei nafuu, huduma ya uhakika.